Tutahakikisha usalama wa Tanga na Wanatanga unaendelea kuwa imara siku hadi siku, kwa sababu kwa sasa bahati nzuri Tanga ni kati ya mikoa ambayo inatazamwa kama mikoa yenye uwezo wa kuchangia uchumi wa nchi hii kwa kiwango kikubwa kwa siku zijazo. Sote tunafahamu bandari inapanuliwa, bomba la mafuta linakuja. Sasa kama polisi lazima tujipange kuhakikisha kwamba haya yote yatafanyika katika mazingira ambayo ni ya amani na utulivu. Tunakwenda kupunguza kwa kiwango kikubwa pengo ambalo tulikuwa nalo. Sote mnafahamu kwamba pikipiki zinaweza kuingia popote.
Hii ndio spirit ambayo mara zote tumekuwa tukihamasisha wadau wenye nia njema, wanaita wadau weredi, wenye nia ya kuleta maendeleo, wajitokeze kusaidia vyombo vyetu. Kuna jeshi la polisi, kuna vyombo vingi, kuna magereza, kuna uhamiaji. Vyombo vyetu hivi vyote vinahitaji kusaidiwa. Bajeti ya serikali peke yake haiwezi kutimiza mahitaji ya vyombo vyetu hivi. Kwa hiyo ukipata mtu akasema mimi nitanunua vyombo vya usafiri, mimi nitawachangia vifaa fulani, vyote vinasaidia katika jitihada za serikali.
Tulikutana na Mheshimiwa Sirro na mkuu wa mkoa na tumewauliza kama kitu gani mnahitaji, wakatuambia tuna ukame wa pikipiki na pikipiki tukizipata tunaweza kusaidia. Tunataka kwenye mkoa wetu iwe amani na usalama na utulivu.